Oya jomba, vipi?
Oya vipi wewe?
Sasa mbona miogo ya kwetu hapa?
Kulikoni kwani? Wewe unasemaje? Unasemaje?
Ha?
Unasemaje?
Nini?
Eh?
Wewe
Vitu gani? Hata kuletea video hizo unaita habari gani wewe? Hata kuletea.
Shikamoo mzee.
Wewe mgeni hapa?
Eh, ndio mimi mgeni hapa.
Ah, ndio maana. Sasa hii mzee atoka wapi?
Sawa, samani mzee.
Ah, unarudia yale yale yale. Sitaki kuitwa mzee mimi hapa. Sema Mr. Jombi. Mgeni watu kwa nyumba gani?
Mimi natoka kwa Bibi Kude hapo ndo napotokea mimi.
Ah, kwa Bikude, kule kule kile kile kipude. Nyinyi ndio mnatoka mjini sio? Sasa pia kwangu mimi niite Mr. Jombi. Habari kuita mzee sitaki. Tena koma, acha kabisa mdomo huo.
Sawa, mimi sijajia hayo, sawa. Mimi nilichokuja hapa nachoomba umkanye mwanao. Sawa? Nachoomba umkanye mwanao. La sivyo nitakuja kumfanya kitu kibaya sana. Na utakuja kunielewa mimi vibaya na katika familia, yaani familia yetu utakuja kutuelewa sisi vibaya wewe. Anafanya uharibifu katika shamba letu kule.
Sasa mwanangu hajaharibika, kwani mdudu maka wadudu ndio kuna wadudu waharibifu, mchwa, kuna nzige na nini. Mtoto wangu hajaharibu pia pale kwenu.
Sijamaanisha hivyo. Nilichomaanisha kwamba nimemkuta anaiba shambani kwetu, anafanya uharibifu shambani kwetu. Sawa, anaiba. Sasa basi, kama unashindwa kumlea mwanao na kumkanya mwanao, mimi nitakuja kumkanya. Na licha kumkanya, nitakuja kumfundisha kitu kimoja ambacho cha adabu sana. Nitakuja kumtia adabu. La sivyo nitakwenda katika serikali za mtaa, nitaenda kutoa taarifa.
Wewe unafahamu Katundu? Au unamsikia? Sasa usisababishie matatizo na wewe mtoto, sitaki.
Sasa mzee, utakuwaje wewe umuogope mwanao bwana? Wakati umemzaa mwenyewe bwana.
Tena tafadhali, tafadhali baba, mimi habari kuta mzee sitaki, sikwambie.
Brother, ujumbe umefika, wewe nenda.
Sikiliza. Wewe kama mdogo wako au kama kaka yake, sawa? Mimi ninachoomba hivi, ufikishe huo ujumbe. Tafadhali umkanye ndugu yako asije akarudia tena katika familia hii. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Familia yetu ije ileweke vingine kabisa. Sawa? Na huyu mzee mwambie amkanye mwanawe. Kama anashindwa kumkanya mwanawe, basi atafahamu.
Mzee, si mzee, wewe si mzee. Sikwambia usitishike mzee nini?
Mimi nakwambia kama unamuogopa,
Kwenda zako bwana, pumbavu wewe.
Kwanza nenda tu bwana.
Kofia kautembe karabai.
Wewe baba bado tunaendelea kumlea. Wewe umeambiwa mtu kaiba.
Kwenda nini mzee na wewe naye bwana uko hapo umekaa kaa nini?
Mtu umeambiwa mtu kaja kuiba vitu, alafu bado unamtetea. Unamtetea nini sasa?
Nini?
Mtu wa kumtetea kweli huyu?
Sasa kama nenda nani? Pumbavu. Bata mzinga.
Sio kumtetea tetea bwana kila siku bwana. Mtu mwizi unamlelea tu. Kaka watu kaja kistaarabu hapo bado kumsikiliza unaanza kumpigia.
Sasa akija Katundu zungumza hivyo hivyo. Akija hapa kuzungumza hivyo hivyo.
Bwana mimi naenda shamba.
Ha?
Naenda shamba.
Umebwata kweli kweli leo hapo. Ona mtu akupatiliza hivyo sasa mwenyewe unakwenda shamba unaamua kwenda kupigana na nyasi. Hapo bwana bila kuondoa nyasi huli.
Hapo sikiza, umesikia? Wewe sikiliza naomba.
Aya aya aya.
Umesikia? Hii tabia yako zizo utachalini.
Oya sikiliza, nishakwambia achana kabisa na maisha yangu.
Sio ni maisha yako, maisha yako ndio vipi?
Wewe maisha yangu mimi yanakuhusu nini?
Unajua nitakuja kuharibu siku moja, nitakuja kufanya kitu kibaya wewe.
Wewe utanifanya nini sasa? Wewe simama tu kwangu.
Mimi mama.
Wewe mama tu kwangu utani.
Aya.
Mwanangu
Hey. Nyinyi.
unajua usinichukulie kabisa mwanangu.
Jamani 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 jamani.
Usiniletee habari za kishoga, unajua nitakuharibu sasa hivi.
Oho.
Afu ndio kitu nakwambia bwana.
Wewe utanifanya nini sasa?
Ujishamkisikia.
Sikia.
Mimi siogopi.
Hata habari zako za kishoga wewe.
Siogopi kitu.
Wewe shoga ndio, wewe shoga ndio utanifanya nini?
Mimi shoga.
Hebu ngoja, hebu ngoja ngoja. Sasa bora mko mshikamizi chake.
Sasa nitamishoga.
Shoga ndio kutoa shoga vibaya. Shoga maana yake rafiki. Shoga yangu, rafiki yangu ndio maana yake. Shoga kuna ubaya. Hawana maana nyingine. Nasema hivi. Hapa habari ya kutoa damu siitaki hapa. Usikia? Kama unataka kutoa damu nenda hospitali kuna blood bank. Halafu ugomvi wa nini? Hapa ni neno kwa neno. Akitoa kitu utajibu, unatoa kitu najibu. Ndio tutakiwa kwa bungeni.
Nanyewe subiri. Na kama yako jarudi mimi nitakuharibu vibaya mno. Umesikia dogo?
Wewe mama, wewe si dada Habiba tu tata.
Wewe.
Mimi dada Habiba, umesikia? Umesikia maneno yake?
Alafu kwa mwanzo dada Habiba nilikwambia siku moja mtakigauni avae wewe. Maneno yako ya pumbavu sitaki kusikia mimi hapa. Alafu hiki spika kijeuri mimi.
Hapo mzee unamtetea sana huyo.
Sio mtetea.
Mimi nakwambia unamtetea sana. Siku moja kitatokea kitu hapa itakuwa historia nasema.
Historia gani?
Atachomwa huyu kama sponge, subiri. Ndio utaona sasa.
Kwa hiyo nyumba mtaigeuza itakuwa mbele nyuma nyuma mbele, sio? Nyinyi msinitishie nyao, hii nyumba kwangu na nyinyi wa kwangu.
Hapa mawili mimi nitakimbia.
Tena ukinikimbia ukimbia naye mimi niache mwenyewe hapa.
Sasa miguu yake kama
Yaani mama, goli zangu umenitunzia hadi leo. Muda mrefu hadi shaba zenyewe zishaisha sasa hivi.
Nakwambia.
Mama sikiliza. Sawa. Yule mtoto wa mzee Jombi sijui Jembe sijui nani, nitakuja kumfanya kitu kibaya sana hapa kijijini. Nitakuja kumfanya kitu kibaya sana.
We mwana we, we mwana we. Yule Katundu, yule mtoto hafai hata kidogo. Mtoto balaa. Achana naye mwanangu, nakuomba, achana naye.
Mama ngoja. Kwani huyo mtoto ni nani?
Kuna kivulana fulani fulani tu kidogo kidogo tu hivi lakini hata nyama. Sawa, nimekikuta shambani kwa bi mkubwa kinaiba mazao.
Hi? Anaiba mazao kwa bi mkubwa? Ha! Alafu tumwache mama? Mimi siwezi nikaliangalia hili swala.
Jamani, yule mtoto hafai wanangu. Mshirikina.
Ah! Kwa hiyo kama ni mshirikina wewe unamuogopa? Mimi hapa nitamuonyesha. Iko siku nitamuonyesha. Iko siku nitamuonyesha. Kwa sababu uko mjini sisi wenyewe ni washirikina.
Hizo ni imani potofu. Yaani mimi swala la ushirikina kwangu halipo. Yaani hizo ni imani potofu mama kabisa. Mimi ndo nakwambia. Yaani mtu
Hebu sikilizeni wanangu. Mnajua sisi hapa kijijini imekuwa kama ni mazoea. Tukilima shamba letu tunashare na yule. Sisi tukivuna na yeye anavuna, nakwambieni.
Haiwezekani mama atuibie kirahisi rahisi anavyoyeye anavyofikiria. Lakini mimi nitamuonyesha. Iko siku nitamuonyesha.
Mimi nakwambia hivi, mimi siwezi kulea ujinga hata siku hii moja. Na tena nisimkute mimi shambani. Nikimkuta mama mimi shambani, ama zake ama zangu. Miguu, mikono, sikio nimeng'oa.
Hiyo likizo yenu kwangu isiwe ni balaa. Hilo shamba kwani wanangu mnalima nyinyi? Sinalima mimi mwenyewe. Mimi sitaki balaa, naomba likizo yenu muondoke kwa heri na sio kwa shari.
Afu wewe mama wewe ushazoea kuonewa onewa tu hapa kijijini eti eh? Eh.
Unajua nilipona.
Muongo, kama uliniona mbona umestuka sana hivi?
Sikuwa kuzuga tu.
Ujione na umenipatia. Nakwambia sasa.
Kubwa zima ovyo.
Vipi?
Safi tu. Vipi mzee Jombi jambo?
Afu biashara za kumuita mzee yule utakuja kugombana naye nakwambia.
Basi mimi hapo tu babako ndo anaponichoshaga. Mwili ushakata ujana lakini leo haiteki hata kidogo. Basi shida tupo hapa kijijini.
Yule mzee mtata. Oh, sasa jichanganye mzee. Unataka chakula gani?
Nimekuletea wali nazi, maharage na samaki.
Nifanye tu nikuweke ndani.
Wewe inaisha kuzea maneno yako. Wewe chelewa chelewa tu.
Tamkuta mwana anasubiri.
Hilo ovyo. Haya poa.
Yeah.
Mambo vipi? Mzee von. Samai. Umetana?
Mimi naitwa Tedi Makao.
Tedi Makao huyu mzee marehemu mzee Makao huyu. Ah, sasa huyu mzee alikuwa ni maarufu sana hapa kijijini. Nasikia tu sifa zake yani. Si ndio alikuwa na lile zao gani lile anavuna maarufu sana, linaitwaje lile zao lile?
La katani.
Katani yani. Ah. Na isitoshe sasa yule mzee alikuwa ni mtu mwenye busara sana. Mimi natumai hata binti yake atakuwa ni hivyo hivyo. Ya, unaelekea wapi kisimani?
Ndio.
Ah, okay. Kama ngusindikize basi.
Asante.
Ah, Teddy bana. Kwa kumaanisha asante hutaki. Ah, Teddy bana. Unajua mimi nakaa mjini. Sawa? Na Nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya matembezi ya siku mbili tatu na kuja kuangalia wazee. Sasa sio mbaya mimi nikapata story mbili tatu za hapa kijijini na isitoshe nishapata mwenyeji. Au unaonaje?
Dadae. Ha? Ah, jembe langu.
Nani jembe? Wewe unaelewa maana jembe?
Ah ah. Sikuwa na maana mbaya. Haya, jini langu.
Alafu unajua mzee unayeyusha unajua. Acha mizinguo kabisa. Wewe ukitwa mzee unajifanya kuwaka, alafu unaniita jembe. Mimi jembe. Unaelewa maana jembe?
Ah, basi jini. Maana jini popote pale hutokea, aweza katupatokea kwenye ukuta, kwenye mti, kwenye bahari. Unaona?
Acha kupamba basi.
Haya haya baba. Za watoto, wengine za kokoto, kizaazaa. Kiko mwanangu, kiko mwanangu. Kesi hiyo. Wewe yule mtoto hana kazi hana baadhi. Wewe kila ukienda ukirudi na bakuli la wali, ukienda ukirudi na bakuli la wali, wewe mtoto wewe. Wewe tuleta balaa hapa. Yule anapata wapi chakula hela kununua chakula?
Nasemaje? Mimi mtu mzima, yeye mtu mzima. Umeona? Kwa hiyo sisi tunajua tunafanya nini.
Mimi najua yule mtoto mdogo juzi kwanza shule kapata wapi kazi kununulia kula wewe kila siku chakula?
Kwa hiyo sio kazi yako. Kwa kula njoo.
Ele nini? Mimi nakula wali maharage.
Kwa hivyo
Isitoshe kwa kukumbusha jela tu. Jela ndio chakula jela siku ya Jumamosi tena. Sio kama tunaona mimi utashtua mimi na wale maharage. Mimi nakula biriani, nakula makaburu, mapilau na nini.
Shika basi.
Nini?
Chukua.
Wewe usilishie bwana.
Eh.
Sema siwezi nikataa kwa sababu kwamba ni dhambi kukataa chakula. Lakini kwa mimi nikataa siwezi kula samaki.
Unakataa chakula tangia lini?
Ah, nini?
Sasa sikujua nani.
Wali wanazi au mafuta?
Kula kila vitu.
Nafaidi sana.
Eh.
Hebu nitilie wali.
Nini? Wali sikupi.
Basi chukua samaki zako, mezani.
Leta.
Chukua samaki wako.
Weka.
Sitishie mimi.
Weka.
Chukua.
Kunaweza kurudisha?
Sasa sio kama na shida samaki, sina shida naye samaki kabisa nakwambia.
Mm.
Nachukua kama hobby lakini sina shida naye samaki.
Unaanzaje kurudisha wewe?
Lakini mwanangu angalia pigo baba hizo.
Makamati.
Unakuja pigiwa hesabu ya mwaka mzima unakula wali na samaki na maharage hapa. Heshima.
Yote Somali.
Samahani tena. Mbona kutisha?
Asante kabisa.
Niko sawa.
Mm.
Jamani wanangu, uko mjini kumewaharibu. Hasa Bilo, una hata kimoja umechokijua sasa hivi.
Mama, hapo unanifurahisha kidogo. Yaani mimi sijui chochote. Yaani ungejua mama Kado ndo sifuri kabisa. Ya heri ya zero.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo tulia. Asifikirie watu wako mjini kwamba hawajui kuimba nyimbo za asili. Tulia. Nataka userebuke hapo.
Una nini wewe?
Nataka userebuke hapo. Angalia mama. Ya yamwe ya yamwe. Ni
Wewe umejiona umeweza mwenyewe. Mwenyewe umepatia.
Mama, huwa anachukuliaje mimi huyu dogo huyu?
Umwezi hata mara moja, hata dakika moja umwezi.
Amina.
Labda uzaliwe upya wewe.
Mama, mimi najua hii.
Babu.
Yaani hapo mnateteana, mnateteana. Sasa imba ile nyimbo nikuonyeshe. Imba ile nyimbo.
Mama.
Ya yamwe ya yamwe.
Eh?
Unatega eh?
Anatega eh? Vipi tena jamani Jombi, mbona unanisumbua hivi?
Kwani wewe hujui kama nakupenda Bikude?
Mimi sitaki, mbona unanitia aibu mbele za watoto bwana?
Sio mbele za watoto, mimi nimesha mind jamani, mimi mtu.
Bwana.
Sasa vipi?
Mimi sitaki bwana.
Bikude. Sasa ogopa nini watoto wa kuangalia bwana, sasa wa nini wana watoto bwana?
Sio vizuri namna hiyo.
Watu wamezaliwa wanajua. Kwa sisi tunapendana, si wazee kwa wazee. Sasa basi kama unaona noma kwa sababu wanao, njoo basi klabu. Katundu mwanangu, Katundu. Haya mambo gani? Huku kuswa mzee bako huyu.
Ah, Jombi tulia basi. Mbona uko kama una mawenge?
Sawa, mimi na mawenge nakwambia huku uswa mzee bako.
Basi kaa kimya basi.
Sio kimya, tuchinjaji kuhusu kwako. Alhamdulillah, mama yangu, sasa kisu meno. Wamchinja. Wewe unaleta matatizo, wajalia kuku mwezi mzima ndani ya tumbo wewe.
Ah, Jombi kausha.
Ah, kwa
Tena. Samahani sana. Mimi nadhani baada ya wiki 2 nitakuwa nimerudi nani mjini.
Mbona mapema sana Kadi?
Sio mapema. Unajua kazi ni uti wa mgongo. Kazi ni uti wa mgongo, inabidi lazima nirudi tena.
Sawa, lakini itakuwa mpweke sana. Maisha zoea kuwa na wewe.
Hata mimi pia nishakuzoea sana. Sababu umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu tangu nilipofika hapa kijijini mpaka hivi leo. Lakini sina budi na sina jinsi. Na mimi nimeamini kweli, mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Unamaanisha nini?
Unajua ukarimu wa baba yako amekurithisha na wewe. Ule upole wa baba yako, ukarimu, upendo wa baba yako amekurithisha na wewe. Mimi na imani mume wako atakuja kuwa amepata mke mzuri, mke bora katika maisha yake.
Wewe sio
Kwa nini siwe mimi? Kivipi tena Teddy?
Ah, samahani. Usijali.
Ah, sikiliza, wewe ongea tu Teddy, sawa? Usiwe na wasiwasi. Wewe umekuwa ni mtu wa muhimu sana kwangu, sana tena.
Ukiwa na nia kila kitu kinawezekana.
Sasa hapo anachajia panda kusema kweli.
Ipo siku utajua wapi pa kuelekea. Siku njema.
Sasa unamaanisha nini? Unaondoka na wakati umekuja wote hapa?
Sawa, tunaweza kwenda.
Sawa.
Wewe Teddy, umetoka wapi na huyo jamaa?
Kisimani.
Umetoka kisimani? Ndio hivyo. Huyu ndo ndo. Nijibu sio unanitizama.
Sikiliza brother. Samahani sana. Teddy, kinaendelea nini hapa?
Sikiza ngombe sawa? Huyu mimi ni mchumba wangu, umeona? Na sipendi nione anatembea tembea na watu ajabu ajabu bwana. Vipi wewe? Wewe umemkuja tu umemparamia.
Okay. Sasa sikiliza ndugu yangu, sawa? Unachokifikiria sicho kabisa. Unachokifikiria, unachokidhania sicho. Sawa? Huyu ni sana mdogo wangu.
Basi ndo muache sasa, ndo sitaki sasa utembee tembee naye. Yaani mtoto kanianza wapi?
It's okay, sawa.
Ulikuwa wapi na ulikuwa wapi na mtu?
Teddy, sorry bwana.
Ulikuwa wapi na kuuliza? Eh?
Brother. Haina haja ngoja basi.
Bwana ya kuhusu wewe nenda.
Haina haja kumpiga huyu.
Basi nenda.
Mwanamke siku zote anapigwa kwa mapambio, sio apigwe kwa mangumi. Mwanamke upigwe kwa mapambio.
Kama apigwi wa kwako. Bwana wewe nenda bwana, nitakuali afu usinizingue, umesikia?
Oh.
Wewe unajua nimeongea maneno gani mpaka nikampata huyo?
Haya poa.
Au fikiri nimempata kirahisi rahisi? Nakuja tu navamia wachumba watu. Unamjua nimemtoa wapi?
Mwizi
Nacho kwamba upoke mimi. Mimi mwizi? Eh? Wewe unanijua mimi vizuri? Eh, umenisahau eh? Na kwamba upoke mimi mwizi. Utaongea? Utaongea? Basi. Ah, kimbia. Kimbia faster.
Oh, marhaba. Vikude. Kanitoa roho ya mtoto. Sasa hii kununa ndio nini maana yake? Wanuna nini? Eh? Mpaka sura inageuka kama mtu katafuna tumba ya limau. Haya mapenzi tu. Mwizo cha kumaindi. Vikule tatizo nini unanuna?
We Jombi, nilishakwambia siku nyingi mambo yako pumbavu mimi sitaki. Kwa nini usikii? Kwa nini uko mkorofi wewe mzee wewe? Eh? Ha?
Kupendana kwa mambo kupendana. Love. Nimekumaindi. Nakupenda ndio bwana. Nini bwana? Mkali kwa Simba anachezeshwa dance na Wahindi. Tatizo nini? Hmm? Au kasirika ni midomo inatetemeka kabisa nini? Mwizo shakufa maruru kwako.
We mzee, mimi lazima nikupeleke serikali ya kijiji. Safari hii lazima.
Ah, yani kwa mambo yake pumbavu tu kupendana mambo ya mapenzi unipeleke ukanzalisha kwa serikali ya kijiji mimi. Watakwenda kunizalisha kwa serikali ya kijiji. Sasa ni afadhali nifanye kweli nikubake kusudi nikifanya kweli mimi nitahukumiwa tu. Mbafu. Kweli. Kweli. Ah, una kelele kelele.
Hivyo za hivyo gani siku hizi mbona umebadilika hivyo?
Mimi niko sawa kama siku zote, wasiwasi wako tu.
Wewe hauko sawa, mimi nakujua vizuri. Mwaka wa pili tuko wote ndani ya uchumba wetu. Nakujua vizuri, afu unaniambia hujabadilika.
Nimeshakwambia mimi niko sawa.
Jamani, hebu angalia hata majibu yako alivyodharau unavyonijibu. Uko sawa wewe?
Unataka nikujibu vipi?
Unajua usifanye mimi wewe sawa? Usifanye mimi mpumbavu. Umesikia?
Nifundishe basi jinsi ya kukujibu.
Hebu ondoka. Ondoka nitakuharibu sasa hivi.
Asubuhi njema.
Teddy. Kwani una nini lakini Teddy? Una tatizo gani?
Kiza kitu. Mimi ni mtoto wa kike, nahitaji matunzo. Nishachoka na hizo ziki zako.
Yaani Teddy, huyo kado tu aliyetoka mjini ndo amekuzuzua kweli unanijibu mimi maswali kama haya? Majibu gani unanijibu?
Hata sio kado, bali ni moyo wangu mwenyewe. Nimeamua kukumbusha kwamba mimi nahitaji matunzo. Hivi we ni mtu gani? Chakula nikuletee bure, nguo kisimani nikufulie bure, hata miako ya sabuni utoi, na bado nakuhudumia kama mkeo. Hivi unataka dunia ibadilike rangi ndipo ujue wajibu wako? Nimechoka.
Sasa lakini vitu kama hivyo si tunakaa tunaongea tu kwa utaratibu, eh? Lakini sio kubadilika, umebadilika ndio maana nimekuuliza. Vitu tungekaa ungenieleza kama hela tunatafuta tu. Kwani shida nini?
Sijabadilika chochote na nimekueleza kistaarabu. Je, ningekutukana ungenielewa?
Hapana, maneno yako makali Teddy bwana. Punguza ukali wa maneno.
Kwa kawaida siku zote ukweli unauma. Hiko nilichokueleza ni ukweli mtupu. Sijakwambia kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kukuumiza wewe.
Teddy nawe bwana. Mimi nitakuhudumia tu. Mbona nimeshaanza nani sasa hivi tunafanya kazi?
Mimi naondoka. Badilika, bado nakupenda.
Kapata hela jamani Teddy wangu. Mbona ufanyie hivyo? Eh? Sasa wewe ukiona kasirika hivi kila siku tutazungumza kweli?
Eh? Hiki chakula nimeibiwa au mtu kaficha?
Oh, Jombi, Jombi pasta.
Hmm?
Mie pasta.
We mtoto wewe.
Changamka Jombi, acha kuongea.
Ngoja sio kuchangamka. Chakula cha moto na masufuria kwenda kutoa wapi mwanangu sasa hivi?
Nenda ndani kaite sinia tule faster. Bwana.
Nijibu swali, umetoa wapi chakula?
So, sinia unaleta uleti. Jombi, unajua tatizo hapa.
Wewe umetoa wapi? Wewe utaleta tabu, sio Jombi, nikwambia utaleta tabu.
Pasta, wewe unaona vitu hapa. Acha kuongea, leta sinia hapa tule. Wewe una njaa.
Tatizo
Una njaa au nianze kupiga sasa?
njaa nayo lakini sio namna hiyo.
Lete sinia basi pasta. Changamka Jombi.
Haya.
Hapa. Jombi hapa.
Wewe mtoto, wewe mtoto. Wewe jamani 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 jamani.
Maji yako wapi?
Wewe uone uoga wewe?
Acha kuongea Jombi, wewe unakula ule.
La ana sio nakula, uone uoga.
Kula basi. Ah, kula basi.
Unakwenda kuchukua vitu vya jikoni.
Kula kula.
Kwanza ni kama mimi nakula hapa tumbo la vimba tumbo alishuki liko hapa hapo na wali wa wapi? Hii hatua ulifikia, hii hatua ulifikia Katundu mbaya sana. Ya kuna kuiba vyakula vya watu jamani, Katundu Katundu. Enyi watoto leta balaa. Wewe Katundu. Katundu tabia sitaki hiyo. Katundu tabia sitaki kabisa hiyo. Katundu. Amarat na wadu wanakaramka popote. Wewe Katundu, na huko huko. Usimalize pumbavu wewe.
Sina hiyo ndio kile uvivu mimi sina. Tena kidogo umechoka.
Zenu
Tunasema kama vile umenani bwana.
Mama. Kolekoni. Kolekoni tena.
Mwanangu, wameniibia chakula changu.
Eh? Makubwa.
Mama, hii kweli kali. Hii kali ya bushi kabisa ambayo sijapata kuiona katika maisha yangu. Mpaka chakula umesepa nacho. Ah. Sasa mama, hivi kweli usononeke kwa sababu ya chakula? Utafikiri umeibiwa milioni.
Mwanangu, mimi mwenyewe nilikuwa nimegharamia chakula. Nimewapikia chakula kizuri tu, mkitoka shamba mje mle. Alafu nafika hapa tena nakuta chakula chote kimeibiwa wanangu, jamani.
Basi. Basi mama basi sikia. Unajua nini? Hivi vitu vingine bwana mama vya kawaida eh? Kama chakula amechukua basi achana nayo sahau. Hadi mnalia.
Una haja ya kulia.
Wewe hata una haja ya kulia. Wewe leo utakuchukulia chakula. Wewe upumzike kabisa.
Tuchukue mboga gani sasa hizi ili tuweze kupika hapa haraka haraka?
Mimi yoyote tu mtakayochukua inatosha, maana nguvu zote zimeniishia.
Pole mama, ila jamaa hawa utafikiri umefungwa risasi za mikono.
Kijiji noma hapana, sikia. Hebu tunaye tuwai. Kijiji. Kijiji sote.
Ila mama ngoja.
Sasa mzee, sikiliza. Sasa leo unanipa changu. Ushaona? Si unajifanya mjanja kunikimbia, sasa hivi umebadilisha hadi njia, sasa leo unanipa changu.
Sasa mpaka unikwide?
Sio kukukwida, nataka hela yangu. Kwa nini unikimbie?
Kuzalishana bwana.
Kuzalishana vipi wewe ungekuwa hutaki kuzalishana, si ungenipa hela yangu?
Kiza. Pesa si tatizo. Nipe siku hizi.
Ah, haiwezekani, siku mbili haiwezekani. Ah, sasa hivi unanipa kama unachojoa na kuvua viatu na kuvua shati hivi.
Ah, kuzalishana kuna kuzalisha.
Hakuna kuzalishana, naomba hela yangu.
Unataka kunizalilisha?
Naomba hela yangu.
Sina hela sasa hizi.
Basi nakuvua viatu.
Sasa mpaka unizalilishe bwana.
Vua! Wewe vua, vua.
Oya. Oya, oya, oya. Oya vipi, tulia basi. Unamshikaje mzee kizembezembe, tumwachie basi.
Wewe unamshikaje vipi?
Achia basi.
Mimi namdai mzee wako, namdai, namdai, namdai.
Sasa ndio mshike hivi kama unamdai. Ndio mshike hivi sasa. Huwezi kumdai hivi kimya kimya.
Sasa nimdai.
Kaza kaza.
Nakudai huyu.
Andai pumbavu atendee mimi huyu.
Ha! Ha!
Tangu nini?
Nakudai.
Mwanangu sepa basi.
Ah, mimi siwezi kusepa kirahisi.
Sepa.
Siwezi kusepa kirahisi, mimi namdai mzee wako. Na hapa sitoki mpaka nipate changu.
Wewe unataka
Sepa kuja mkono pumbavu. Duro kama bata takutaga.
Bora tu unakuja kiboya boya unamshika mzee kiboya boya hapo. Hapo sikuone tena na kumind kishenzi wewe.
Hapo mzee wewe. Mimi nikifa utakuja kupata shida sana.
Sasa nini faida kuzaa? Nini faida kuzaa?
Sasa mlipe madeni yako.
Mimi nipigwe huko hapo, nini faida kuzaa?
Asepa ndani basi.
Eh? Asepa la sifa sasa. Bila ndai kweli sasa kwa tabu utakuwa kila kutembea kanyu utakuwa hujanyima na gongo basi utapeka tena na. Hebu kidogo.
Ingia ndani basi mzee. Utakuja kuelewa buo.
Ule ndio kwa nini ndio kwa mimi ule la kula ovyo hapa.
Mama.
Ndio mwanangu.
Baada ya siku 3 zijazo, mimi nahisi baada ya siku 3 inatubidi turudi mjini mama, kwa sababu time ya kazi imeshafika. Kwa tunaomba tu muda huo tuweze kurudi. Si ndio?
Na tumeona mama iwe vizuri zaidi tukakuachia ka surprise kidogo. Tukakuachia ka kitu kidogo, tumekaa na ndugu yangu kujadiliana, tukuachie kitu kidogo ambacho kinatoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kuwa wazi, tuambie kitu gani ambacho unahitaji.
Nawashukuru sana wanangu kwa upendo wenu wa dhati. Mimi sina cha kuwaomba, ila mtakachojaliwa sawa.
Mama, hebu kuwa huru basi. Sisi hapa tuko vidume viwili shababi. Ha? Ulituzaa ukajua kwamba sisi tumezaa mamena, kwa kujua kwamba yes one day kwamba watoto wetu wanao watakusaidia. Hebu sema basi kile ambacho unachojisikia kwamba wewe kusema, kwa sababu oyo mama anataka kitu I think.
Labda banda la mbuzi.
Umeona sasa? Nimekwambia kuna kitu kumbe kiko moyoni alafu anakaa kimya.
Sasa Kitu kidogo tu unashindwa kusema basi. Sio bana la mbuzi na mbuzi wake ndani yake. Haya, na kingine?
Kingine wanangu, sasa hivi mshakuwa wakubwa. Na kama ni hivyo, mimi umri wangu ushakuwa mkubwa, umekwenda. Kitu ninachowaomba wanangu na ninachotaka nione tu wajukuu.
Sasa mama, unajua kuna kila kitu unataka lazima ujipange. Huwezi kukurupuka tu katika maisha haya. Haya maisha na sayansi na teknolojia, sawa? Lazima ujipange. Mambo ya ndoa kwanza tuweke pembeni. Tuangalie hili ambalo linalotukabili mbele yetu, lipi la kufanya. Si ndio mzazi? Kwa hiyo kwanza tukutekelezee kile ambacho wewe unahitaji katika maisha yako.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku mambo ya ndoa na wajukuu na wakwe watafuata kwa uwezo wa Mungu.
Sawa. Basi mimi nawaombea Mungu awabariki, mwende huko mfike salama, mfanye kazi vizuri, mpate kipato kizuri. Sawa wanangu?
Haina shida mama.
Haina shida.
Mungu akubariki yani.
Amina, amina.
Naona umechoka sana leo baba.
Ya leo nimechoka, nimeamka asubuhi sana. Yaani hapa nasinzia tu.
Basi kama nilijua leo nimekuandalia chakula mapema, tena nilivyokuwekea kingi, sika utakimaliza.
Lakini mtu chake mimi. Eh? Sunjali mtamdogo mwangu.
Basi wewe hapo bichwa kubwa kati tikiti maji lione. Mimi sikai leo, mama hajisikii vizuri. Kwa hiyo nataka niwahi banda liko peke yake.
Basi sawa, ule mzigo mimi nitakupitishia baadaye, sawa?
Sawa, sawa. Baadaye.
Bakshi.
Ndiye tena. Nikude huu. Shau.
Marhaba mkwe wangu, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante. Mimi nimepita tu kusalimia, naelekea sokoni mara moja.
Lakini hebu subiri. Tena imekuwa vizuri. Maana Kado kabla hajaenda mjini aliniachia ujumbe wako. Subiri.
Ah, mamkwe.
Shikamoo John.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Ndio tunawaka, zipo waka. Ni bwana mwanangu anachanganyikiwa. Ah, mbona kwa?
Nilipita tu kusalimia mama moja naelekea sokoni.
Enda sokoni ah. Ah, mama tutaonana.
Teddy. Mbona unaondoka?
Niliona unachelewa, kwa hiyo nikaona ngoja niende sokoni afu nikirudi nitakuja. Asante.
Haya, asante.
Karibu mama, unamchelewesha.
Asante.
Mamacha kampikia mwanangu madiko diko, unamchelewesha.
Haya, kwa hiyo.
Haya mkwe wangu haya. Mkwe wangu, mama mkwe. Au unaona maajabu watu kijiji kizima wanajua kama vile ni mkwe wangu. Pale mwanangu pale Kiko amekufa madudu pale. Haoni asikii. Na hivi tunaandaa kama sio watataka ng'ombe au ngapi, sisi tuko tayari kutoa ng'ombe kuoa. So una habari? Achana na mambo ya yule bwana.
Mzame hali unileta mimi hapa.
Yeah.
Basi wewe mfanya mkali wewe. Hivyo atakutoa roho yangu, atakutoa nini? Naumia wewe Bikude, silali usiku mimi nikinakuwa na maruerue.
Jombi, usinichezee. Nakwambia usinichezee. Potea.
Ni wapi?
Nakwambia potea.
Twende ndani.
Potea nakwambia.
Watakutoa roho bure mimi.
Nakwambia Jombi.
Ndio bwana.
Kika niache basi. Wewe una uhakika sasa?
Nakwambia ndio na uhakika
Unaniache basi, niache basi. Unajua Kiko naona niache basi mwanangu, unajua nitakuharibia mwanangu. Acha ujinga basi mwanangu. Unaniumiza basi, tosa basi. Wewe una uhakika? Alafu unajua usinichukulie poa mwanangu. Wewe unaona watu wanakuelewa sasa, subiri. Wewe unajifanya kiduri. Subiri sasa. Mama wewe. Wewe unaletea habari za kimama mama, subiri sasa. Ona pia kwa mwanangu pia kwa sasa. Mimi naenda kumuua. Mimi najua ni muumizi. Kwa nini anafanya vitu vya kijinga?
Njoo nyumbani, njoo njoo. Twende.
Mimi nakwambia usirudi leo nyumbani.
Twende kwa nyumbani.
Mimi nakwambia kichwa chake halali yangu leo. Na sitaka sikanyage.
Sasa nasema hivi. Hebu simama basi. Mimi nashangaa mnagombania nini mpaka mfikia kiasi cha kupigana na mapanga?
Yaani mimi leo lazima nimuue Jombi. Yaani mwanao ndo mwisho wake. Mimi hawezi kunifanyia vitu kama hivi.
Wewe uliona wapi mtu anamuua ndugu yake mapanga?
Wewe unasemaje?
Uliona ukoo gani?
Wewe unasemaje?
Eh?
Unasemaje?
Mimi wewe sio? Mimi nakusupport wewe.
Ndio unasemaje?
Kama yeye amekupiga, amekuvuruga vuruga chini, kakukosa heshima, uwa baba. Uwa, usimwachie, uwa. Chukua kile kichwa, piga na jiwe, ponda ponda kabisa, upoteze ushahidi. Mimi niko ndani, umesikia eh? Tena mpige sana, vunja kichwa kabisa, mimi niko ndani.
Yaani leo ndo mwisho wake, nakata kichwa.
Hivyo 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 hivyo. Ah! Ndio kupiga mapanga sasa hivi. Uzazi gani huu? Wenzetu wanazaa watoto, sisi tunazaa kokoto. Sisi sumu.
Hii baba kijiji kwa wapi?
Wewe mtoto. Huna hata salamu.
Kwa hiyo nataka salamu, si ndio?
Bikude, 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 Katundu, Katundu kau.
Tayari, tayari. Katundu. Wa Katundu wewe. Ushamuua ndugu yako sio? Ushamuua? Mama yangu. Wa Katundu wewe. Katundu. Ah, Kiko mwanangu.
Nini?
Kiko. Umepona? Mimi najua ushauliwa wewe.
Umeuliwa?
Eh. Ameondoka hapa Katundu hapa na panga hapa akaja kuambia akasema anakuja kuua wewe. Sasa amerudi hapa kaja na panga lina damu katupa hapa ndo kashtua mimi. Sina damu hizo. Mimi nikaogopa nikajua ushakufa. Mama yangu jamani. Sasa sijui kaua bata huyu, sijui kaua nini.
Ameenda wapi?
Hapa katoka na kifua chake kaelekea hivi. Sijui hapa ngazi sasa kaua mbuzi, kaua ng'ombe au bata.
Ah. Teddy tu.
Teddy. Teddy nini?
Lakini jamani sasa wewe Katundu. Eh? Hajarudi nyumbani. Sasa mbona mchoma sisi mngempatia mwenyewe mkamchoma.
Nyinyi mmemficha ndugu yenu. Simeficha Katundu nyinyi. Basi ngoja. Mnadili na moto leo, shika.
Sasa jamani,
Na huruma wote tia moto.
Hamna wote wawili hao.
Tia moto.
Yaani ndio mnafanya kweli.
Hakuna huyo, wewe si ndugu yake, wewe ndugu yake na wewe ni baba yake, sijui wote ni pamoja.
Labda mmoja.
Utia moto lete makuti. Hawa leo wamepatikana kama kawaida. Kwa hiyo hawa ndio watajua Katundu, watajua nani huyu baba yake.
Tuchoma moto sisi.
Nasema hivi, huyu hakuna yani hawa kwa si mnamficha, mnampenda sana ndugu yenu.
Nafanya masihara mnachoma kweli kweli.
Kama ni masiara au ni masinini utaona mwenyewe sasa hapa. Yaani wanakijiji wakija hapa wanakuta majivu.
Ndio unaondoka hivi.
Ndio unaondoka.
Sisi hatujui alipo jamani.
Ah, unajua bwana wewe.
Najua. Tena wewe ndio ndugu yake, si
Unajua.
Baba mimi nilikwambia lakini angalia.
afadhali. Wewe ukienda ndio enda naye.
Uliniambia nini bwana uko Shamba la nyani, shamba la nyani unakaa nyani watupu, si mnaona nyinyi wenyewe. Kila nikiwaambia achieni, acheni, mmekazana. Huwa kwa watoto wa kike, yule anaiba. Sasa mnanipozana mimi pia ninakula moto. Pumbavu nyinyi.
Hakuna, huyu ndo anajua, tena huyu mdogo pia ndo anajua.
Shoot.
Anko. Anko.
Unadai bega?
1500. Unasemaje? Nilikuwa zima pesa zangu mimi. Hivi unahisi mmetoka kijijini kwetu mmekuja kufanya biashara? Yaani kufanya kazi ya kuuza chakula natafuta pesa, nahitaji pesa. Pesa sio zangu za bosi. Samahani anko eh.
Wewe unataka pesa, si ndio?
Eh, nataka pesa. Anko, mkono wako na gauni yangu.
Nataka pesa, sio?
Mkono na gauni yangu anko.
Unataka pesa?
Ndio. Anko, mimi nilikuwa tu nakutania nawe.
Kani. Kwa pesa mtoa.
Siko. Unajua kuna masala kisu hicho.
Kwa hiyo tulia. Ongea. Ah, toa pesa. Toa pesa pasta. Toa pesa. Toa pesa ambazo uko nazo. Unatoa toa. Toa basi. Mimi hapa pia.
Dakei, vipi?
Eh. Basi mdogo wangu kwema.
Mimi nijua saizi upo kazini, inakuwaje? Mbona unaenda peke yako?
Yaliyonikuta mimi huko kazini na jana sikaja kijana mmoja pale kuagiza chakula.
Nini tena?
Kaagiza chakula, kala, alivyomaliza chakula naenda kumdai pesa zangu.
Nenda kumdai pesa zangu kanibadilikia nakwambia.
Usiniambie.
Na kanichukulia pesa zangu zote nilizokuwa nazo.
Jamani.
Ndio kisa cha kunifanya mimi hata nisiende kazini kwa.
Pole sana dadangu, hapa mjini kuna watu yani kama hawana akili nzuri. Yani hata sielewi. Pole, ila nakupa pole tu dadangu. Mimi nilivyo naenda hapo na moja kuna shughuli nini nini mambo yetu tunajua.
Haya.
Baadaye basi.
Nikutakie sherehe njema.
Haya, na wewe pia ushinde vyema.
Haya. Naona huko mbwangu mbwangu hatari. Eh? Haya.
Kwa mimi katika mazingira muhimu sana mama. Umeibiwa vipi? Siri mama, unafanya mimi nijisikie vibaya mama mdogo kiukweli.
Lakini mwanangu unaona. Hivi kweli nilipokuambia unaona ni uongo. Yule kijana alipofika pale dukani ameniambia naomba nichukue hizi nguo nikakuuzia. Pesa zako nitakurushia kwenye Tigo Pesa. Nimekaa mpaka nimechoka.
Sasa mama ukaniambia mimi nikuelewe vipi mama mdogo na unaibiwa vipi lakini mama ona sasa bwana. Yaani mimi nimejisikia vibaya mama mdogo. Unajua mimi nimekwenda vipi zile pesa mpaka mimi nimefungua hilo duka? Unajua mimi nimehangaika vipi lakini mama mdogo? Ah. Usiri umenikosea lakini.
Sasa maana uniamini mwanangu. Sio kwamba wewe peke yako unaumia, hata mimi naumia ba. Sasa
Ndio ndugu watu ndio wanasemaga kufanya biashara ndugu haiwezi kwenda mama mdogo, matokeo yake ndo haya hapo unaonifanyia mimi.
hivi kweli Abdalla wewe kuongea maneno hayo? Eh?
Hapana mama mdogo bwana, mimi na nyuma mama mdogo bwana, ila kama umeibiwa kweli Mungu ndiye anayejua.
Eh?
Haina noma lakini.
Kama ni wewe unamjua. Alo
Eh, shangazi.
naomba uje hapo mara moja, kuna matatizo.
Shangazi, mbona umenishtua namna hiyo? Umenipigia simu usiku. Kuna nini?
Afadhali mwanangu niseme. Yaani hapa nimechanganyikiwa. Akili zote zimeshapotea. Nimeibiwa pale, nimetapeliwa. Kuna mvulana kaja pale kachukua vitu, mama nitakurushia hela zako kwenye tini, ngoja nikauze. Nimekaa na simu mpaka naondoka, sijamuona. Yaani hapo unaponiona sina akili. Na unajua ndugu zako alivyokuwa hapa, ndugu yako alivyo. Yaani ananiona mimi sina akili, ninapomuelezea hanielewi. Yaani hapa nashindwa. Sasa sema afadhali nilivyokuja niazime angalau kiasi cha pesa tu ninunue vifaa niweke pale, niachane hata na kazi yenyewe, ni heri nikae tu.
Yaani mimi mwenyewe ofisini kwangu pale kaja kijana mmoja kaagiza chakula, kamaliza, naenda kumdai pesa zangu. Hakunipa pesa, akaniibia pesa zangu zote. Yaani nipo katika mtihani mkubwa sana. Sasa na swala kusaidia kupa pesa shangazi yangu.
Na huyo kijana unamjua?
Kiukweli nikimuona hivi naweza kumfahamu.
Sasa mimi nitafanya nini basi kwa sababu ndani sasa naonekana sina akili. Yaani ningepata tu nirudishe vile, yaani taishije mimi? Ni maisha gani mimi nifanyeje sasa?
Mitihani shangazi.
Sasa mtihani gani wa kutukuta sisi tu eh? Yaani mwana huna hata kiasi kidogo tu ulichoweka akiba eh?
Acha tu niende maana ishakuwa usiku. Ila kusahau kusaidia shangazi yangu siwezi. Siwezi kabisa. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Sawa.
Natoka shangazi.
Sasa nitafanya nini? Gani inayotukuta sasa? Niseme niende kwa mtoto, mtoto naye ndio hivyo. Mimi mwenyewe sasa itakuwaje? Sijui nitashindwa. Balaa gani mimi hii? Na Mungu mimi. Mimi naonekana sina adabu, sina hizi mimi jamani.
Emis. Vipi? Na nini tena?
Umeniibia.
Nini nimeibia?
Nimeibiwa vitu vyangu vyote, lakini sawa, angechukua vitu vyote. Amechukua hadi dokumenti zangu za kazini, mimi nitaenda kusema nini?
Pole, usilie, usilie, usilie. Basi basi, sikia. Tengeneza chai moja matata sana kazini ya kufa mtu. Uongo mmoja bosi atoki.
Uongo?
Yes, useme ofisini.
Hawezi kunielewa.
Wataelewa tu. Inaambia documents za serikali sio hizo. Tulia. Umesikia? Wataelewa, umesikia? Tatengeneza cappuccino hivi uongo. Bosi atoki. So,
kama hivyo sawa.
Sasa usilie basi. Na
lakini wamenikaba.
Sorry. Ila umelia leo umenikumbusha mbali.
Umeanza.
Oya sister. Sister wewe. Sister.
Oi.
Njoo basi kuna mali hapa nimeleta Katundu hapa.
Adobo.
Eh.
Vipi sasa?
Niambie.
Shwari.
Uko poa?
Mchekeche mali hii hapa. Vitu vipya kabisa.
Unazabezabe yote. Kana huko kulikuwa na makablasha makatasi gani si ndio mnaweka pembeni.
Eh bwana, katika vitu vyote yani. Hapa ndo umefanya kitu sasa.
Ndio cheue sasa sasa.
Ongea basi.
70 hapo.
Ah. Dogo. Sera kodi hiyo.
Yenyewe tunaviona hilo mpoche na huo msimu.
Au sio kunifanyia hivi dogo wewe. Mimi sister yako akitaa hapa.
Sio kufanyia hiyo simu sister, ukienda huko utaambiwa 500,000 laki ngapi? Mimi 70 kibingwa kwa sababu sister yangu unanitoa siku moja moja.
Sikia dogo. Wewe sio kunifanyia hivyo bwana Katundu. Mimi sister yako akitaani hapa. Utanichukuliaje hivyo mimi 70,000 ndugu yangu saa hizi?
Pale basi 50 ushini mimi nakuachia hapo.
Sio kivyo bwana, kama vipi mimi nikupa tatu.
Ah, unazingua sasa, ndio hapo unapozingua sister bwana. Ah, wewe mwenyewe si unaona mali zenyewe hizo.
Sio kivyo Katundu, mimi sister yako hapa kitaani.
Basi poa, cheua faster. Cheua faster mimi nikatae.
So naye sometime.
Ah, yaani nakufanyia hivyo kwa sababu waga unanitoa siku moja.
Ah, basi poa usichonge.
Mimi kwa sababu unaniokoaga tu siku moja moja, kibi hapa mingi. Sepa.
Naona pa kuweka mali hedi hapa. Hilo mbishi wako. Naona leo tajiri wewe mtaani hapa.
Poa basi. Mimi sasa.
Ansogope mimi tena. Sisite basi kingine.
Emi. Emi. Njoo. Vipi, mbona hujaupara sasa? Uende ofisini leo?
Mimi siendi.
Kwa nini?
Sasa wewe kaka, mimi nitaenda ofisini nitaenda kusema nini?
Sasa si nimekwambia jana kila kitu niachie mimi.
Ah, mimi sitaki, mimi siendi. Yaani mimi kitendo cha kwenda kule bila zile dokumenti, yaani mimi nitakamatwa.
Sasa utafanyaje? Unapokaa nyumbani hivi ndio watajua kama umecheza mchongo wewe. Kwa sababu inawezekana document isipotee jana, leo ujende ofisini. Afu kama siku mbili mbili tatu baadaye uanze kuleta excuses. Si useme si ilikuwa hivi ilikuwa hivi, tuonekana ndio ulifanya ule mchongo.
Wewe niambie mimi nikifika kule nitasemaje?
Mimi nakwambia kila kitu mimi nitakifanya. Jioni mimi nitakwambia cha kufanya. Kila kitu ni kila kitu poa. Mimi nishakwambia mimi sinatengeneza, mimi ndo natengeneza cappuccino.
Ah, maana wewe kila siku kila tangu ile jana tu unaniambia utafanya cappuccino. Hadi sasa hivi hujafanya. Wewe ndio kwanza hadi sasa hivi umekaa hapo. Nenda kafanye cappuccino.
Haijachemka sasa hiyo cappuccino. Yaani si uongo unatengeneza mama, kwa unasema kama radi. Taratibu hata radi yenyewe naanza kidogo kwa mbali na
Si.
Wewe inabidi uende ofisini. Kwa sababu kila kitu kitakuwa kwa mimi nitahakikisha kila kitu kinakuwa kwa cha msingi. Kesho utaenda, ila leo unaweza kidogo ukachila kidogo na nini, nafanya shughuli zingine.
Ah, mimi hata kesho siendi. Wewe sikiliza, wewe fanya cappuccino afu unipe mimi. Ukishanikabidhi mimi naenda fresh.
Kesho wewe unaenda ofisini. Leo pumzika.
Afu wewe kaka wewe sitaki wewe nakujua hata unionee huruma.
Wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi kwa sababu kama usikuonee huruma ningekwambia kama mimi nitatengeneza cappuccino wa uongo. Eh? Nisikilize mimi. Kesho utaenda ofisini, leo pumzika. Kwanza sijakula chakula chako kitambo kichize.
Wewe unadhani hivi ni hivyo unaweza kupika? Sitaweka chumvi nyingi.
Upike basi. Hasa chumvi nyingi. Makofi tu sababu utaka chumvi nyingi si makusudi. Ina maana tunaweka hiyo uone kama suna kidogo unajua hii iko fresh au vipi?
Mimi na mpenzi wangu, mimi siendi.
Hapa. Basi kwa nenda kwa bi mkubwa kidogo kazingo zingo.
Sitaki wewe hapa tu niambie unaniletea lini?
Jioni mimi nikija nitakuita.
Jioni.
Mbona una haraka?
Unaniletea?
Tulia, nisikilize mimi. Jioni mimi nitakwambia nini cha kufanya. Ila sasa kidogo kupoteza mawazo na hata kwa bi mkubwa serious kabisa. Nisikia mdogo wangu.
Kama mtamu.
Shika na hicho usome some katiba ujue ujue. Soma. Nyinyi ndio baadaye serikali ifanyie hata katiba usome. Hapa amempatia. Warioba.
Yaani afadhali umekuja.
Wewe tena ushie story.
Yaani za huko nzuri za salama kiasi. Macho yangu hao. Jamani.
Nini tena?
Wewe Mile wewe.
Sasa sikia.
Hey.
Hii imewela tu nje hapa. Umenisema sana mimi mwanamke. Mile sio wewe mwanamke uende na wakati. Mile wewe kila siku simu tochi, Mile badiliko. Sasa yule Mile sio yule ambaye unamjua wewe, sawa? Mile ana kitu kama chako. Sawa? Ila ni nyinyi simeenda dukani nauziwa simu sio 500,000, 800,000, thubutu. Nimezimeki mtu hapo moja tu. Nafidi 10, 20, 30. Sawa. Nimenunua hii simu.
Wewe Mile. Hii simu si yangu hii. Jamani. Hii si ndio simu yangu mimi Mile wewe jamani. Yaani wewe ina maana hujui simu yangu kwa kiasi kikubwa hivi?
Nimeijua simu yako ndio maana mimi nikaitafuta kama yako. Na bado nikatafuta na mkoba unafanana kama wako, nakufuatilia wewe.
Hebu nisikilize kwanza mimi. Mimi na wewe hatugombani, umenielewa? Huu mkoba ni wangu na hii simu ni yangu mimi, umenielewa? Juzi mimi nilikuwa natoka kazini, natembea hivi kap kap kap. Yaani wamekuja watu wamepanda pikipiki walivyonipola kama movie. Umenielewa? Ndio maana nakwambia hivi vitu vyangu. Na wewe kuja na hivi vitu hapa nasema Mungu mkubwa.
Emi nisikilize. Hivyo vitu nimenunua mimi mwenyewe kwa pesa yangu, sawa. Nimekuja hapa shoga yangu nikwambie kwamba vile ambavyo unavifanya hata mimi naweza kufanya. Sasa nakuja hapa tena unaniambia hivi vitu vya kwangu Mile si
Sawa mama, nakuelewa. Nakuelewa vizuri. Lakini nakwambia hivi vitu mimi nimepolwa. Kwa hiyo shoga yangu wewe kuja navyo hapa mimi nasema alhamdulillah. Hebu niambie, unaweza kumjua mtu aliyokuuzia hivi vitu?
Ndugu yangu. Huyo mtu namjua, maskani yao naijua, wala hako mbali na wasiwasi kwetu.
Kwa tukienda mimi naweza kupata vitu vyangu, si ndio?
Tukiwakuta naweza tukampanga.
Hebu tuende tusielewe. Twende nisaidie tena.
Shoga yangu umenichosha,
Twende, twende mama, twende. Yaani wewe. Twende.